24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia: Bashar Assad asema Syria itajibu kisheria mashambulizi ya Uturuki. Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Ni ukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi Namkeshe Msangi. Rais Bashar al-Assad wa Syria amesema kuwa hadi sasa nchi yake imetoa jibu la mashambulizi ya Uturuki na magaidi wa Uturuki na kuongeza kuwa Syria itatumia uwezo wake wote wa kisheria kujibu mashambulizi dhidi yake. Rais Assad ameyasema hayo mjini Damascus alipokutana na kufanya mazungumzo na Falih Al-Fayyadh ambaye ni mshauri wa usalama wa taifa wa Iraq, ambaye amemkabidhi rais wa Syria barua kutoka kwa waziri mkuu wa Iraq. Katika barua yake, waziri mkuu wa Syria ameashiria masuala kama vile uimarishaji wa mahusiano, mapambano dhidi ya ugaidi, usalama wa mipaka na matukio ya hivi karibuni. Kwa upande wake, Falih Al-Fayyadh, mshauri wa usalama wa taifa la Iraq, amesisitiza kuwa ushirikiano wa nchi hizo mbili ili kufikia masuala ya pamoja ya kitaifa na kuimarisha usalama wa nchi mbili. Mshauri wa usalama wa taifa nchini Iraq ameitembelea Syria wakati ambapo kuanzia tarehe 9 Oktoba Uturuki ilianzisha hujuma ya kijeshi dhidi ya eneo la kaskazini mwa Syria. Serikali ya Syria imeitaja operesheni hiyo ya kijeshi kuwa ni uvamizi na ukaliaji mabavu wa nchi yake na kwamba itakabiliana na hujuma hiyo. Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Namkeshe Msangi.